Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tunaendelea na kukumbushana. Leo tutakumbushana hadithi ya sahaba mtukufu Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Tirmidhi katika sunani yake, na vile vile al-Imamu Abu Daudi katika sunani yake, na vile vile al-Imamu al-Hakim katika kitabu chake Al-Mustadrak. Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, angalia mapenzi na huruma wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ummati wake. Anatufungulia, anatuonyesha baadhi ya mambo ya kufanya, kwamba arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale ambao wana sifa ya kuwahurumia wenzao, na Allah subhanahu wa ta'ala atawahurumia. Unapokuwa na njaa, unapohisi njaa, alafu ukawa na pesa, akaja mtu akakwambia, ndugu yangu nina njaa, jana usiku sijala mpaka leo saa 4 asubuhi, kwa kweli nasikia utumbo unatokota kwa njaa, nasikia nyoka za tumboni zinanguruma. Sema chukua 10,000 nenda ukale. Pesa unazo? Sema hapana sina. Subhanallah. Tena angalia, wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala huwa analeta mitihani. Yaani ukiwa huna pesa hakuna mtu kuja kukuomba. Lakini katika mizunguko Allah amejalia umepata 5,000, 10,000, hapapiti dakika hata mbili unaona anakuja mtu. Shekhe, nilikuwa na shida elfu ngapi? Shekhe, nilikuwa na shida, mke anaumwa. Ndugu yangu nisaidie, nyumbani hali sio nzuri, wallahi hatujala toka jana. Allah anakujaribu. Kile ulichopata utakigawa, utamsaidia huyu au unakula chote. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye huruma wale, na Allah atawaonea huruma. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, waoneni huruma viumbe vilivyoko ardhini, yule aliyeko mbinguni atakuoneeni huruma. Aamintum man fis sama, nani yuko mbinguni? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwe na sifa ya huruma. Na moyo wako ukiwa mgumu, hebu panga muda, nenda hospitali, angalia watu namna walivyo. Unakuta wallahi mtu amelazwa na kichwa kikubwa, kichwa kikubwa kimevimba, mwili mdogo, kichwa kikubwa, kawekwa chini na Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mtu mwingine amevunjika, miguu imening'inizwa, imetobolewa, imewekwa vyuma, mtu anakaa pale miezi 3, miezi 6. Sasa ukiona ile hali, moyo utakuwa mwepesi, utakuwa na huruma. Akija mtu kukuomba, kukulilia shida, utamsaidia. Na yote zaidi, nenda ukatembelee makaburini, angalia watu namna walivyolazwa pale, walivyonyamazishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kimya. Kaburi la fulani, tajiri fulani, mama fulani, fulani, rais fulani, waziri fulani, mbunge fulani, wamelazwa pale kimya. Yale waliokuwa wakimiliki vyote wameacha, ubabe waliokuwa nao kimya, hamna kitu. Ilikuwa piga yule, ua yule, kamata yule, kimya. Sasa ukiona ile hali unakumbuka mengi, unarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa na huruma kama alivyokuwa na huruma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana alikuwa akiwa nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ni kutoa. Mpaka siku moja amemaliza kuswali, ana salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, ghafla anaondoka. Masahaba wanashangaa, si kawaida. Baada ya muda anarudi, anawaambia ndani palikuwa pesa kiasi kadhaa, nimewahi kuzitoa kuwapa watu, Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatakiwa watu tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie tuwe katika hilo kundi. Nasema salamu alaikum wa rahmatullahi.